Ni Jumatatu Machi 2 mwaka 2015. Ninakukaribisha mtazamaji wa Star TV katika kipindi hiki cha Tuongee Magazeti kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Naitwa Lilian Mtono na nitaanza kuangalia gazeti la Mwananchi ukurasa wake mbele. Wagombea urais wagongana msiba wa Komba, waingia na wapambe waongoza kuzungumza na wanahabari. Kuagwa leo Dar, Songea kuzikwa kesho Lituhi. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa mbele, lakini kwa urefu katika ukurasa wa ndani. Wabunge Chadema watangaza kutetea majimbo yao, ni habari inaandikwa kutoka Mwanza. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya mkutano mkubwa wa hadhara huku baadhi ya wabunge wake wakitangaza rasmi nia ya kugombea ubunge. Lakini ukurasa wa mbele habari picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akiwafariji na familia wa mbunge wa Mbinga Magharibi na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM John Komba nyumbani kwa marehemu Mbezi Tangibovu, Dar es Salaam jana. Wa pili kushoto ni mke wa marehemu Bi Salome. NEC ongeza muda uandikishwaji Makambako, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa pili na watatu ni habari kuhusiana na msiba wa Komba, na katika ukurasa wa pili ukiandikwa wagombea urais wagongana msiba wa Komba, ni habari inasema msiba wa mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba jana uligeuka kuwa uwanja wa siasa baada ya makada wa CCM wanaotajwa kugombea urais pamoja na wapambe wao kupigana vikumbo na kurushiana vijembe ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Oktoba. Ilikuwa ni kama walijipanga, kwani kila mgombea aliyekuwa anafika katika msiba huo alionekana kuwa na wapambe waliompokea, kumpeleka kutoa pole kwa wafiwa na kuonyesha eneo la kukaa. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Lakini ukurasa wa tatu, vigogo wasema kifo cha Komba ni pigo kubwa. Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amesema kifo cha mbunge wa Mbinga Magharibi John Komba ni pigo kwake binafsi na kama kumsahau. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa nne, wabunge wanne Chadema watangaza kutetea majimbo, ni habari inaandikwa ikitokea ukurasa wa kwanza. Na NEC ongeza muda uandikishwaji Makambako, ni habari kutoka Makambako. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesikia kilio cha wakazi wa mji wa Makambako baada ya kuongeza siku mbili za wananchi hao kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Na ukurasa wa tano, serikali kuugawa mkoa wa Mbeya, ni habari inaandikwa kutoka Mbeya. Serikali imepokea maombi ya kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Mbeya RCC inayopendekeza mkoa huo ugawanywe na kuwa miwili ya Mbeya na Songwe. Shule iliyoripotiwa wanafunzi kukaa chini yasaidiwa, ni habari inaandikwa kutoka Tanga, ukurasa wa tano, gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa sita, kanisa la Pentekoste la nusurika kuteketezwa, ni habari kutoka Dar es Salaam. Kanisa la Pentekoste Tanzania ushirika wa Tandika manispaa ya Temeke limenusurika kuteketezwa kwa moto. Tukio hilo lilitokea mwishoni mwa wiki iliyopita na mtuhumiwa alikamatwa na kufikishwa kituo kikuu cha polisi cha Chang'ombe. Na wasomi wakosoa uamuzi wa CCM, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NCCR mageuzi kwa waka moto, Machali asusa kugombea ubunge, ni habari kutoka Dar es Salaam. Ikiwa imebaki miezi takribani 7 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu baada ya mwaka huu, dalili za kuchokozana ndani ya chama cha NCCR Mageuzi zimeanza kuonekana baada ya wabunge wa chama hicho Moses Machali na wa Kasulu mjini na Agripina Buyogera wa Kasulu vijijini kutofautiana katika kupinga vitendo vya ufisadi katika halmashauri yao. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Ni kwa kifupi alioandikwa kwenye gazeti hili. Mtanzania nalo linaongozwa na habari wagombea urais wapigana vikumbo kwa Kapteni Komba, kila mmoja amzungumzia kivyake, sababu ya kifo chake yatajwa, habari katika ukurasa wa 4, lakini tayari nimekwisha kusomea kwenye gazeti la Mwananchi. Zitto asema Chenge afungiwe uongozi wa umma, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili. Machali kutogombea ubunge Kasulu mjini, ni habari pia katika ukurasa wa pili gazeti hili, lakini tayari pia nikiwa nimekusomea kwenye gazeti la Mwananchi. Hii ya Zitto katika sema wakati tume ya maadili ya utumishi wa umma ikiendelea na mvutano wa sheria na mbunge wa Bariadi Magharibi CCM Andrew Chenge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge hesabu za PAC Zitto Kabwe amesema mbunge huyo anastahili kufungiwa kushiriki kwenye uongozi wa umma muda mrefu. Ni habari katika ukurasa wa pili. Pinda awapa pole polisi waliopata ajali, ni habari kutoka Mbeya. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewatembelea polisi waliolazwa kwenye hospitali ya mkoa wa Mbeya kutokana na ajali jana waliokuwa wakielekea kata ya Galula. Pili.
Na katika ukurasa wa tatu ni mwendelezo wa habari kuhusiana na wagombea kupigana vikumbo kwa Komba. Ukurasa wa nne, kituo cha mabasi Ubungo dhahabu ya wachache, anasema kituo cha mabasi yaendayo mkoani na nchi jirani cha Ubungo kilifunguliwa Disemba 6 mwaka 99, lengo likiwa ni kutoa huduma nzuri kwa wasafiri na kuongeza mapato ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni habari inaandikwa kwa urefu ikieleza pia hali ya kituo kwa sasa. Kampuni za mafuta nchini zalalamikiwa, habari katika ukurasa wa 5. Baadhi ya kampuni zinazoingiza mafuta nchini zimelaumiwa kwa kujihusisha na wizi wa mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 18, imefahamika. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 5 kwa kifupi gazeti la Mtanzania. Habari Leo ukurasa wa mbele, Komba awaacha CCM njia panda, yaeleza ilivyoafikiana naye kuhusu uchaguzi mkuu. Wengine waeleza alivyosaidia kukwaa ubunge. Wanaokodolea jimbo waaswa kuwa waangalifu. Watano wa familia moja hoi ni habari inaandikwa kutoka Masasi. Watu watano wa familia katika kitongoji cha Benako kata ya Mtandi halmashauri ya mji wa Masasi mkoani Mtwara wamelazwa katika hospitali ya Mkomaindo huku hali zao zikiwa mbaya baada ya kunywa dawa ya kienyeji waliopewa na mganga wa tiba. Dawa hiyo ya kienyeji inayoitwa nyungu ambayo hutokana na mchanganyiko wa majani tofauti ambayo hupondwa kwenye kinu na kuchanganywa na maji na kuchemshwa. Mgonjwa hufunikwa kwa nguo nyeupe na kufukiziwa na mvuke wa maji hayo kisha kuyanywa. Imeelezwa kuwa baada ya wanafamilia hao kunywa dawa hiyo, wote hali zao zilibadilika ghafla, huku baadhi wakitokwa na makovu vinywani na wengine wakipoteza fahamu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Na nikiangalia katika ukurasa wa tatu, wazazi waliooza binti wa miaka 10 kortini. Wazazi wa mtoto mwenye umri wa miaka 10 aliyeuzwa kwa siri wilayani Bahi katika mkoa wa Dodoma wanafikishwa mahakamani leo kujibu mashtaka yanayowakabili. Lakini pia habari picha ikimwonyesha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Bahi Betty Mkwasa akiwa na binti aliyeozeshwa na wazazi wake baada ya kuokolewa katika ndoa hiyo ya utotoni. Wazazi wa binti huyo mwenye umri wa miaka 10 leo wanapandishwa kizimbani. Habari katika ukurasa wa tatu Habari Leo. Kada wa Rukwa aliyeua mpenzi wake atupwa jela. Habari inaandikwa kutoka Sumbawanga. Na mapendekezo ya Mbeya igawanywe yapokewa ni habari ambayo tayari unakwisha kukusomea katika magazeti mengine. Ukurasa wa 4 waishauri serikali kuanzisha korti maalum za rushwa ni habari kutoka Morogoro. Viongozi wa vyama vya siasa mkoani Morogoro wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuanzisha mahakama maalum ya kushughulikia kesi za rushwa, kuongeza ufanisi wa kazi na utendaji wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU. Mwanri yachafuka viwango vya mhandisi ni habari inaandikwa kutoka huko Kigoma. Na katika ukurasa wa 5, TIPA kutumia bilioni 26 kuongeza uwezo wa hifadhi ni habari inaandikwa pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Habari Leo.